Alhamdulillahi alladhi awjada alkhaliqata min aladam ila alwujudi wa anshaha wa qama biarzaqiha wa kafaha wa abana laha tariqa rushudiha wa hadharaha min ghayyiha wa hawaha. Wa ashkuruhu subhanahu ala ni'amihi allati la tuhsa wa la tatanahi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadata man arifa ma'naha wa amila bimuqtadaha. Wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi haqqaqa kalimata at-tauhid lafdhiha wa ma'naha wa taraka ummatahu ala al-mahajjati al-bayda yabruku sanaha. Faya sa'adata man tamassaka biha wa ya shaqawata man arada anha wa salaka tariqan siwaha. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulik Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi khairil ummati wa azkaha wa abarriha wa atqaha. Amma ba'd, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi ayuha nnas. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, amma maudhu khutbatuna al-yawm unwanuha al-istidadu litarhibi shahri Ramadan. Ama maudhui ya hotuba yetu ya leo, anwani yake inasema maandalizi kwa ajili ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ikhwani almuslimin, qad yanzilu bikum qariban insha Allah ta'ala shahru Ramadan nuzul adh-dhayf au ibn as-sabil. Utakujilieni hivi karibu apendapo Allah Subhanahu wa Ta'ala mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tena utakujilieni mwezi huo ujio wa mgeni au mpita njia. Ni nani atakayekuwa mwema katika mwezi huo? Fasaidu fihi man faza bil amali aljalil wa badara biktisabi thawabi aljazil bitaa. Atakayekuwa mwema na kufaulu katika mwezi huo mtukufu wa Ramadhan ni yule ambaye atakayefuzu kwa kufanya matendo mema. Lakini sio hivyo tu, na akafanya haraka katika kuchuma thawabu zilizokuwa nyingi kabisa kwa kufanya twaa. Sio hivyo tu, na akaitakasa na akautakasa moyo wake kuepukana na shari mbalimbali, na akaelemea katika kufanya kheri, na akaitakasa nafsi yake kuepukana na kibri na kujiona, na akaitakasa nafsi yake kuepukana na kibri na kujiona, kujiona kwa hali yoyote, kujiona kwa mali, kujiona kwa nguvu, kujiona kwa cheo mtu alichokuwa nacho, kujiona kwa ilmu, kujiona kwa vyovyote vile alivyo haitakiwi. Allah mwenyewe anasema katika surati Isra kwamba hata kama utajiona vipi, hata kama utajisikia vipi, lakini anasema Allah, lan tahruka al-ardha, hutoweza kuitoboa ardhi. Hata kama utajidunda utakavyofanya, huwezi kuitoboa ardhi. Kwa hiyo kiburi cha nini? Lakini walan tablugha aljibala tula, lakini huwezi ukafikia urefu wa jabali utakapokuwa mrefu. Kwa hiyo hakuna haja ya kufanya kiburi, ndugu zangu watukufu wa Islamu. Kwa hivyo maudhui ya hotuba yetu ya leo kama tulivyosema ni maandalizi kwa ajili ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yajibu alaina an nastaidda qabla dukhuli hadha shahr, inapasa juu yetu kujiandaa kabla ya kuingia mwezi huu mtukufu. Na miongoni mwa maandalizi yaliyokuwa bora kabisa Yaliyokuwa muhimu kabisa kabla ya kuingia mwezi huu tuyachukue maandalizi hayo. La kwanza kabisa, istikhlali al-khusum. Istihlali al-khusum, jambo la kwanza kabisa tunatakiwa tulizingatie, kusuluhisha ugomvi. Kama una ndugu yako mmegombana, kuna ndugu yako mmekosana, miezi, miaka, wiki, siku zinapita, basi fanyeni haraka kufanya sulhu ili mrudi pamoja, ili mwezi wa Ramadhani ukiingia uwakute mko pamoja. Kwa hili ni jambo la kwanza muhimu kabisa, kwa sababu mwezi wa Ramadhani katika mambo yake ni mtu kusamehewa. Ili usamehewe kwanza lazima na wewe uwe ni mwenye kusamehe. Kama umekosana na ndugu yako, amekukosea, msamehe. Na kama umemkosea, nenda kamuombe msamaha. Haya ni katika maandalizi, ndugu zangu watukufu wa Islam, tunayotakiwa kuyachukua kabla ya Ramadhan haijatufikia. Jambo la pili, waraddil madhalim, na kurudisha dhulma. Kama umemdhulumu mwenzako dhulma ya aina yoyote, basi mrudishie ulichomdhulumu. Kama ni dhulma ya kumshushia hadhi yake, cheo chake, kumshushia heshima yake, nenda kamuombe msamaha. Waraddul madhalim ni jambo muhimu zaidi, tunatakiwa tuchukue maandalizi kabla ya Ramadhani haijatufikia. Jambo la tatu, watakhalluq bikulli khuluqin karim, na tujipambe na kila tabia nzuri. Yani huu ni muda wa kubadilika, tunatakiwa tubadilike. Kama mtu alizoea kutukana, aache kutukana. Kama mtu alizoea tabia ya kusengenya wenzake, aache. Kama mtu alizoea uzinzi, huu ni mwezi wa kuacha. Kama mtu alizoea tabia mbaya ya aina yote, basi huu ni mwezi wa mabadiliko. Ukiingia mwezi wa Ramadhan utukute tukiwa ni wasafi. Jambo la nne katika maandalizi tunatakiwa kuyachukua kabla ya kufikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan, at-taubatu nasuha, ni kutubia toba ya kweli. At-taubatu nasuha ni tunatakiwa tuwe ni wenye kutubia toba ya kweli. Ndugu zangu watukufu, kutubia ni wajibu juu yetu kwa kila wakati na kila zama na kila saa. Mwanadamu anatakiwa awe ni mwenye kutubia. Walakin fi hadha shahri almubarak fa inna min al-ahra lana an nusaria fi tauba. Lakini katika mwezi huu mtukufu unaotujia, miongoni mwa mambo yaliyokuwa bora zaidi ni kufanya haraka kutubia. Ni katika mambo yaliyokuwa bora zaidi tufanye haraka kufanya toba katika yale ambayo tumemkosea Mola wetu na yale ambayo tuliyokoseana wenyewe kwa wenyewe katika haki mbalimbali, basi tuweze kusameheana, ili wakati unaingia mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi tuwe katika mstari wa kuweza kufanya toba na kufanya ibada bisalamati sadrin, vikiwa vifua vyetu vimesalimika, watumaninati qalbin, na zikiwa nyoyo zetu zimetulizana, tufanye ibada kwa utulivu tukiwa hatuna wasiwasi. Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha ya kwamba watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Allah anasema tubieni kwa Mwenyezi Mungu wote, asibaki mmoja wetu akiwa hajatubia kwa Allah subhanahu wa. Hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tubieni kwa Mwenyezi Mungu wote enyi waumini ili mpate kufaulu. Kwa hivyo sisi hatuwezi kufaulu ikiwa hatukufanya toba. Ili tuingie katika ufaulu lazima tuwe ni wenye kufanya toba, ndugu zangu watukufu. Kama ilivyokuwa hii ni tabia ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume alikuwa akikithirisha kufanya toba, pamoja na kwamba yeye ni maasumu mirtikabi dhunub, lakini pamoja na sifa hiyo alikuwa ni mwenye kukithirisha kufanya toba kila siku. Katika hadithi aliyoipokea al-Imamu Muslim katika Sahih Muslim ni hadithi ya 3702.
Hadithi iliyopokelewa kutoka kwa Aghar bin Yasar, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hiyo anasema, ya ayuhan nas tubu ila Allah fa inni atubu ilaihi fil yawmi mi'ata marra, enyi watu tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika mimi mtume wenu ninatubia kwa Mwenyezi Mungu kila siku mara 100. Sasa ikiwa mtume wetu ambaye yeye amesamehewa makosa yake lakini anatubia kwa Allah kila siku mara 100, je, vipi mimi na wewe? Ikijulisha kitu hii inajulisha kwamba sisi tunatakiwa tuwe ni zaidi ya kufanya toba, ikiwa hata ikiwezekana hata zaidi mara 1000 fanya toba. Kwa hiyo hayo ni miongoni mwa maandalizi kutubia toba ya kweli kabla ya mwezi mtukufu haujaingia. Lakini miongoni mwa maandalizi, jambo la tano, addu'a, ni kuomba dua. Katika muda huu uliobaki kukithirisha kuomba dua. Leo ni Ijumaa, inawezekana Ijumaa inayokuja ni ya mwisho. Kama sikosei, Ijumaa inayokuja ni mwezi 29. Kwa bado wiki moja tu hivi tayari Ramadhani inaingia. Kwa hivyo tunatakiwa tukithirishe kuomba dua. Qad warada an ba'dhi salaf annahum kanu yad'una Allah sittata ashhurin an yuballighahum Ramadan thumma yad'unahu khamsata ashhurin ba'daha hatta yataqabbala minhum. Imekuja kutoka kwa salafu saleh, wema waliotangulia katika zile karne tatu zilizokuwa bora, kwamba wao walikuwa na tabia ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kuingia Ramadhani kwa muda wa miezi 6. Walikuwa wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala awafikishe katika mwezi wa Ramadhani, wakidumu Allahumma ballighna Ramadhan, Allahumma ballighna Ramadhan, muda wa miezi 6 wanamuomba Mwenyezi Mungu awafikishe. Je, hebu tujitathmini sisi, tabia hii tunayo? Kwa tunatakiwa turudi katika msingi ambao walikuwepo wenzetu. Lakini baada ya kuisha Ramadhan walikuwa wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa muda wa miezi 5 ili Mwenyezi Mungu awakubalie somo yao. Kwa tunatakiwa tuige mfumo huu, ni mfumo mzuri walikuwa wakidumu nao hawa wenzetu. Na hii ilikuwa ni tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa na dua maalum ikiingia Shaaban, basi huwa akikithirisha kumwomba Mwenyezi Mungu amfikishe katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo Muislamu anatakiwa amuombe Mola wake amfikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhan akiwa katika kheri katika dini yake, lakini vile vile akiwa katika kheri katika mwili wake, na amuombe Allah subhanahu wa ta'ala amsaidie kufanya twaa katika mwezi wa Ramadhan, kwa sababu twaa mpaka Allah akuwafikishe. Ndugu yangu Muislamu, kama hujawafikishwa kufanya twaa huwezi ukaifanya vilivyo. Kwa hivyo muombe Mwenyezi Mungu akusaidie juu ya kufanya twaa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini pia Muislamu amuombe Mwenyezi Mungu amkubalie amali zake atakazozifanya. Hilo ni jambo la tano ambalo tunatakiwa tukithirishe kuomba dua. Jambo la sita, alfarh biqurbi bulughi hadha ash-shahr al-azim, ni kufurahi kwa kukaribia kuingia mwezi huu mtukufu. Kufurahi kwa ajili ya kukaribia kuingia mwezi huu mtukufu ni katika maandalizi tunayotakiwa kuyachukua. Lazima Muislamu awe ni mwenye kufurahi kwa kukaribia mwezi huu. Isijekawa mwezi unakaribia Muislamu anasema unakuja mwezi wa njaa na tabu, umekuja mwezi wa kushindana njaa na kiu. La hasha, Muislamu muumini mwenye iman anakuwa ni mwenye kufurahi kwa kukaribia mwezi huu. Kwa sababu gani? Fa inna bulugha shahri ramadhana min ni'amillahi al'azima ala al-abdi almuslim, kwa sababu kukaribia kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhan ni katika neema kubwa juu ya Muislamu, ni miongoni mwa neema kubwa juu ya Muislamu. Kwa sababu gani? Lianna ramadhana min mawasim alkhair alladhi tuftahu fihi abwabu aljinan wa tughlaqu fihi abwabu an-niran wa huwa shahrul Qur'an. Kwa sababu mwezi wa Ramadhan ni katika misimu ya kheri, ni katika ile misimu inayopatikana kheri nyingi.
Lakini sio hivyo tu, ni mwezi ambao hufunguliwa katika mwezi huo milango ya pepo na hufungwa vile vile katika mwezi huo milango ya moto. Wa huwa shahrul Qur'an, lakini vile vile ni mwezi wa Qur'an. Qur'ani ambayo pia ni neema kwetu sisi. Kwa sababu gani? Hudan linnasi wa bayinatin minal huda wal furqan. Qur'ani hudan linnasi, kwanza Qur'ani ni uongofu kwa watu. Wa bayinatin minal huda, na yenyewe Qur'ani ni yenye kubainisha uongofu. Wal furqan, lakini sio hivyo tu, ni yenye kutenganisha kati ya haki na batili. Kwa hiyo ni neema kubwa, kwa sababu inatupeleka katika uongofu. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairun min alf shahr. Inna anzalnahu fi lailatul qadr, alhau dhamiru yaudu ila alquran, ila alquran. Hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wa Lailatul Qadr. Hakika sisi, Allah anasema hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wa Lailatul Qadr. Sasa hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwanza anamuuliza mtume swali la kumzindusha ili akae makini, akae attention kupokea kile atakachokizungumza Allah. Wama adraka ma Lailatul Qadr, wama adraka ma Lailatul Qadr, ni kipi kitakachokujulisha wewe Muhammad ni nini hiyo Lailatul Qadr? Hapa anauliza mtume. Na ndugu yangu Muislamu, ilam annak idha raaita fil Qur'an wama adraka fa'lam annahu amrun fawqa idraki rasul. Ukiona wama adraka ndani ya Qur'ani imekuja, basi jua kwamba hilo ni jambo liko zaidi ya ufahamu wa mtume. Kwa hiyo hapo mtume hawezi kusema mimi naona Lailatul Qadr labda ni hivi. Mtume wetu hapo ananyamaza. Mwenyezi Mungu mwenyewe anatoa majibu. Anamwambia Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Allah anatoa majibu kwamba Lailatul Qadr ni bora kuliko miezi 1000. Yani umri wa mtu miaka 83 kwa ukadiria. Kwa hivyo ni neema kubwa kukaribia Ramadhani, ni neema kubwa kwa sababu ni msimu ambao una kheri nyingi ndani yake, ipo Lailatul Qadr. Kwa hiyo miongoni mwa maandalizi tunayotakiwa kuchukua ni mtu kufurahi kwa kuingia mwezi huu mtukufu. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Yunus aya 58 anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Allah anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul, sema Muhammad, kuambia watu wako, bifadlillah, kwa fadhila za Mwenyezi Mungu, wa birahmatihi, na kwa rehema yake, fabidhalika falyafrahu, kwa hilo na wafurahi. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anatutaka sisi tufurahie neema zake, tufurahie rehema zake, na miongoni mwa rehema ni mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo Muislamu ukikaribia mwezi huu anatakiwa awe ni mwenye kufurahika. Kwa hivyo ushahidi upo na ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kufurahia neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa maandalizi tunatakiwa kuyachukua kabla ya kuingia Ramadhan, ibra'u dhimma min as-siyam alwajib, ni mtu kuitakasa dhima kwa kufunga saumu za wajibu. Kama mtu ana madeni anayodaiwa ya Ramadhani iliyopita, anadaiwa siku moja, siku mbili, siku tatu, hajazilipa, basi katika mwezi huu anatakiwa sasa awe na pupa ya kuzikamilisha, kuzimalizia. Katika hadithi aliyopokea Imam Muslim, iliyopokewa na Bukhari na Muslim, katika Sahih Bukhari ni hadithi 1849 na katika Sahih Muslim ni hadithi 1146. Hadithi iliyopokelewa kutoka kwa Abi Salama kwamba Aisha radhiallahu anha alikuwa anasema, Kana yakunu alayya sawmu min Ramadhana fama astati'u an aqdiyahu illa fi Sha'ban. Aisha anasema nilikuwa mimi ninakuwa na madeni ya somu ya Ramadhani iliyotangulia. Anasema kutokana na hali ilivyo, inafika mahala sipati muda wa kulipa mpaka katika Shaabani ndio nalipa. Kwa maana Aisha alikuwa anahakikisha katika mwezi wa Shaabani swaumu zote anazodaiwa anazikamilisha katika Shaabani. Sasa Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Fathul Bari mjeledi wa 4 ukurasa 191 akiwa anaisherehesha hadithi hii anasema Ibn Hajar, wayukhadhu min hadha alhadith alharsu ala dhalika fi Sha'ban li'annahu la yajuzu limuslimin ta'khiru alqada'i hatta yadkhula Ramadhanun akhar. Ibn Hajar anasema ya kwamba huchukuliwa katika hadithi hii ya Aisha kufanya pupa Muislamu juu ya kulipa saumu anazodaiwa. Kwa sababu gani? Haitakiwi kwa Muislamu kuchelewesha saumu ya Ramadhani iliyopita mpaka ikaingia Ramadhani nyingine. Na ndio maana hata katika vitabu vya sheria imewekwa faini maalum kwa yule ambaye atakayepitisha. Kama unadaiwa saumu ya Ramadhani, basi wewe wajibu wako ni kulipa. Ikifika Ramadhani nyingine kuna faini pale imewekwa na watu wa sheria, lazima ulipe. Kwa hivyo ni mwezi huu, hizi siku zilizobaki wiki moja, kama mtu ana madeni, basi katika maandalizi ya kupokea mwezi wa Ramadhani akamilishe saumu anazodaiwa. Na miongoni mwa maandalizi tunayotakiwa kuyachukua, atazawud bil ilmi liyakifa almuslimu ala ahkami siyam wa maarifati shahri Ramadhan. Katika maandalizi tunayotakiwa kuyachukua ni kila mtu, ni kila mmoja wetu ajiandae kwa kusoma. Kusoma nini? Kuzisoma ahkami siyam wa maarifati shahri Ramadhan, ajue saumu hukumu zake, sharti zake, nguzo zake, vibatilishi vyake, avisome avijue, ili ikiingia Ramadhan awe anajua, aingie katika somo akiwa ala basiratin tamma, akiwa na ujuzi uliotimia juu ya funga. Hayo ni miongoni mwa maandalizi. Lakini miongoni mwa maandalizi, jambo la tisa, almusaratu fi inhai al-amali allati qad tushghilu almuslima fi Ramadhan anil ibadat, ni kufanya haraka Muislamu katika kuzimaliza zile kazi ambazo zinaweza zikamshughulisha akashindwa kufanya ibada vizuri ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ni kama Muislamu ana kazi ambayo asipoimaliza kabla ya Ramadhani haijaingia, basi kufunga kwake itakuwa ni kwa shida. Basi ajitahidi siku zilizobaki amalizie kazi zake. Mbona katika mambo mengine tunakuwa na likizo? Nakuta kuna likizo ya mwezi mmoja, likizo ya wiki moja. Kwa hiyo hata kwenye kazi zetu vile vile mtu anaweza akajitahidi akajiwekea akiba, Ramadhani ikiingia, kama kazi yake itamshughulisha akashindwa kukamilisha ibada vizuri, basi akawa na likizo maalum katika mwezi wa Ramadhani ili afunge vizuri. Hayo pia ni katika maandalizi. Isipokuwa kama mtu ana kazi ambayo haiwezi kumshughulisha, si vibaya kufanya kazi katika mwezi wa Ramadhani. Jambo la kumi, aljulusu ma ahli albayt min zawjatin wa auladin liikhbarihim bi ahkami siyam wa tashjii as-sighari ala sawm. Jambo la kumi ni Muislamu mwanamume mwenye familia, basi akae na familia yake. Yaani ni katika wajibu wa sisi wanaume ambao tuna familia, basi kila mmoja akae na familia yake, akae na wake zake au mkewe na wanawe, awaeleze kuhusiana na funga, awafundishe hukumu za funga, faradhi zake, vibatilishi vyake, sharti zake zikoje, funga inaharibika vipi, funga inasihi vipi. Anatakiwa Muislamu mwanaume, huo ni wajibu wake, na hizo ni katika wajibu za sisi wanaume, ni wajibu kwa kila mwanaume. Hili ni wajibu kwa kila wakati. Mwanaume lazima ahakikishe familia yake anaitengeneza kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, ahakikishe familia yake inafanya ibada. Sio mtu anaiacha familia yake tu, anakuwa bize, akitoka ni asubuhi, akirudi ni usiku.
Na akirudi anafungua TV, anaangalia michezo, analala. Kesho akukicha yuko kazini. Hajui mkewe kaswali, hajui mkewe anajua ibada, hajui mtoto wake anafanya ibada, hana habari na hilo. Muislamu mwanaume hatakiwi kuishi katika maisha kama hayo. Ni wajibu juu yetu sisi wanaume kuzisimamia familia zetu. Kama mtu amemuoa mke akiwa hajui alifu, ifike baada ya muda anaweza kusoma, ifike baada ya muda anajua sheria, kwa sababu hiyo familia uliyokabidhiwa ni dhima juu yako na utakwenda kuulizwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo katika maandalizi ni wewe baba kukaa na familia yako nyumbani, kuielezea hukumu za funga, lakini vile vile wale watoto ambao wamefika katika umri wa miaka 6, miaka 7, pia kuwashajiisha kufunga, kuwapa mazoezi ya kufunga, ili wakifikia katika umri ambao wanawajibika basi waweze kufunga, waione funga ni nyepesi kwa wao. Ndugu zangu watukufu, fahadha min ahammi al-umuri allati yajibu alaina an nasta'idda qabla dukhuli Ramadhan. Haya ni miongoni mwa mambo yaliyokuwa muhimu kujiandaa kabla ya kuingia Ramadhani. Yako mengi, kutokana na muda hatueleze yote, lakini haya ni miongoni mwa mambo muhimu zaidi kila mmoja wetu kujiandaa nayo kabla ya Ramadhani haijaingia. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufikishe katika mwezi wa Ramadhani. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusaidie na atuafikishe katika kufanya toa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie Ramadhani itakapokuwa inaisha tuwe ni miongoni mwa wale ambao wameingia katika msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum waman kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimin.